Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuangazia hali ilivyo na yale yanayoendelea Mashariki ya Kati, kwa sababu bado inabaki kuwa hali si hali ndani ya Mashariki ya Kati, na hali si hali kweli kweli Mashariki ya Kati. Kuna mashambulizi yameelekea Azerbaijan mapya, ambapo utaona kuwa Waazerbaijani hawakuwepo awali. Lakini kwangu mimi ningejiuliza mara tatu tatu, mpaka Dubai ameingia kwa kiwango hiko, ina maana Azerbaijani alikuwa na nini? Swala la Azerbaijani lilikuwa swala la muda, licha ya kuwa Irani wanakanusha kuwa si wao waliohusika kwenye makombora yaliyopiga Azerbaijan, sio wao waliohusika katika hayo yote yanaendelea kule Azerbaijan. Nimeona amefanyika mazungumzo kati ya rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev na viongozi wa Irani kuulizana nini kimetokea. Unajua swala la Azerbaijan ni gumu sana. Irani wanasema wao hawakuhusika na wala hawafahamu hilo tukio, ila droni zimepiga kule Azerbaijan kwenye airport, droni mbili ambazo wao wanakataa. Unajua kinachofanyika ni kile ambacho Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza imekitoa leo baada ya kusema kuwa kuna mashambulizi yalielekezwa kule Kupro, Cyprus, kwenye kambi ya kijeshi ya Uingereza. Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza imesema kuwa droni zilizopiga kule hazikuwa zimetoka Irani. Zimetoka wapi? Hawajasema, hawatuambii zimetoka wapi, lakini wao wamepigia mstari tu kuwa droni zilizopiga Kupro kwenye kambi ya kijeshi ya Uingereza ni droni ambazo hazijarushwa kutoka Irani. Lakini vyombo vya habari vyote vya magharibi, kitu pekee vinachozungumza ni kuwa droni zilikuwa za Irani. Unajua hii iko hivi. Hivi sasa hii vita imefika kwenye kile kiwango niliwaambia mchana kuwa yani ni vita ya silaha, vita ya akili, vita ya kila kitu. Vyombo vya habari vyote vya magharibi viko kwenye vita, yani wapo kwenye vita wote. Ndio maana mchana niliwaambia tunapata tabu sana kupata sosi kwa sababu vyombo vya upande wa pili vimedhibitiwa. Wamedhibiti. Hatuvipati, hatuvioni, website zimeblock. Naona hata mchana mlinitumia ile video, watu wengi mmeniuliza kuhusu video. Bahati leo nilivyoweka video, unajua, na huwa ninawaambia kuna watu wanajua mambo mengi kuzidi mimi, wengi mnajua haya matukio yanatokea wapi, lakini nilichoambiwa na source ambayo ninaiamini kutoka kwenye magrupu humu, ile video ni ya 2024. Ile video ni ya 2024, sio ya hivi sasa kama inavyoandikwa story yake. Yule mtu ameshika bunduki akajiua, si inavyoandikwa kwenye hii story. Kwa hiyo ndio maana mimi niliwajibu nikawaambia kuwa sijapata uthibitisho, sielewi hii, kila nimetafuta source za hii story nazikosa kuthibitisha kuwa ni kweli yule ndio alikuwa, yule ndio ali, yani nilishindwa, lakini nimepata kuwa ile video ni ya 2024, sio ya hivi sasa inavyozungumzwa. Kwa hiyo ndio shida kubwa tulionayo kuwa tuna tabu ya source. Yani source ni vyanzo vya kupata taarifa hasa za upande wa pili. Kwa hiyo kile kinachoonekana upande mmoja ni kile kile ambacho kinazungumzwa. Chukulia kuwa story ikiwa inahusu tukio, Irani imefanya mashambulizi kupiga Kupro, imepiga Cyprus, droni za Irani. Story, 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 story zote, media zote za magharibi zinazungumza. Lakini Uingereza pale wanapokuja kukanusha kuwa sio Irani aliyefanya mashambulizi, na wao ndio wenye kambi yao, sio chombo cha Irani, Uingereza ndio wanasema. Vyombo vya magharibi kimya, hamna chombo kinachosema kuwa Uingereza imesema kuwa drone iliyorushwa haikurushwa kutoka Irani. Sio bahati mbaya, muelewe hivi vitu vinafanyika kimkakati kabisa. Matukio yanatokea kwa sababu fikiria kuwa Irani wanasema hatukulenga refinery ya Saudi Arabia, hatukuilenga refinery ya Saudi Arabia, wala hatukutumia drone zetu kulenga refinery ya Saudi Arabia, lakini Saudi Arabia wamekaa kimya.
Kwa sababu inawezekana wako kwenye upande fulani ambao hawataki. Hivi Saudi Arabia wakijitokeza wakasema kuwa okay, droni zilizotushambulia tuna uhakika hazikutoka Irani, story inakuwaje? Halafu anajiweka wapi? Sio kauli nafikiri pale pale simu ya Lindsey Graham inatoka. We mpuuzi we, unatufanyia vitu gani hivi? Ikiwa tu Saudi Arabia aliruhusu watu wake kukosoa MBZ, Mohammed bin Zayed, kwa kile anachokifanya kule Yemen, kile anachokifanya Sudan, Marekani wamemrukia juu. Wameruka naye juu kumshambulia kuwa we nani? Kwa nini umemsakama sana Mohammed bin Zayed? Kwa nini yani fikiria kuwa sasa Saudi Arabia asimame aseme kuwa okay, ni kweli droni zilizonishambulia hazikutoka Irani, zimetoka wapi? Atatakiwa atoe maelezo. Qatar asimame aseme kuwa okay, sehemu yangu ya gesi imepigwa, lakini droni sio za Irani. Licha ya kuwa droni ni shahidi, lakini hazikutoka Irani. Zimetoka wapi? Kwa hiyo unataka kutuaminisha kuwa nani? Israeli ndio kazirusha au kafanya nini? Hawa wote ni washirika wa Western. Yani hawa wote ni wale unaweza, yani wale wa upande wa huku. Sasa hawawezi kutoka kusema, licha ya kuwa Uingereza yeye ni wa upande wa huku, lakini Uingereza yeye ana kauhuru fulani tofauti. Ni bwana nawaambia kuwa hapa katikati, acha zilizo kwenye mikataba ya Abraham, hizi zingine ambazo zipo na zinafanya, kwa sababu tunazisoma taarifa kila mara jinsi watu wanavyochochea kuni chini kwa chini, halafu upande wa pili wakija juu huku sio wao, lakini kuna wakati wanachochea kuni, huenda kuna vita inawafurahisha. Sasa ninaposema kuwa Azerbaijan, Iran wanasema hatukurusha sisi, kwa kweli kujitetea ni kazi sana sana sana. Yani wewe unajulikana kabisa, wewe na jirani yako huwa hamuelewani. Yani wewe huyo na jirani yako hamuelewani siku zote, ukitoka ni ugomvi, ukitoka ni ugomvi. Mara jirani yako amepanda mti fulani, kwambia huu mti bana utakuwa unaniangushia uchafu nyumbani kwangu. Najua ni matukio ya wazi na wagusa. Huu mti utakuwa unaangushia uchafu nyumbani kwangu. Jirani anakuambia ah, uache huko kwenye eneo langu. Kwa hiyo ule mti unakuwa unakukereketa kweli, yani kwa huu mti, yani huu mti anapita tu jamaa ambaye aliwasikia katika yale mazungumzo yenu, anachukua diesel anaumwagia ule mti. Unajua diesel ni sumu. Yani diesel ni sumu ya mazao, zao lolote. Ukichukua diesel ukamwagia, imekwisha. Mara ule mti unaanza kukauka. Sio wewe, ile kesi inaenda wapi? Lazima ije kwako, kwa sababu wewe ndio ulisema kuanzia mwanzo kuwa hutaki huu mti, kwa sababu huu mti unasema kuwa utaangushia uchafu kwako. Kwa nini mti wangu umekauka? Ndio mfano wa ugomvi wa Azerbaijani na Irani, jinsi Irani anavyojaribu kuukwepa. Kuukwepa ni vigumu, kwa sababu katika majirani wote waliomzunguka Irani, Azerbaijani ndio nchi yenye uhusiano wa moja kwa moja na Israeli. Azerbaijani ndio nchi inayofanya biashara kubwa na Israeli ya mafuta. Azerbaijan ndio mnunuzi mkubwa wa silaha za Israeli. Sasa yani wewe na utajiteteaje kuwa sio mimi niliohusika, sijamgusa, hali ya kuwa unajua kabisa kuwa mara ngapi Irani imenyoshea kidole Azerbaijani, mara ngapi raia wa Azeri waliopo ndani ya Irani wanakamatwa katika kile, hawa ndio wanaotumika kama walivyo wanavyotumika Wakurdi, kama walivyo wanaotumika jamii zingine. Hawa mara ngapi wanakamatwa ndani ya Irani kuwa hawa wanasaidia upande wa pili. Leo hii Irani anaweza kujitoa vipi kuwa kilichotokea hiki ni yani sio mimi niliyohusika? Kwa hiyo hapa kuna kazi kubwa, lakini kitu kinafahamika. Nilizungumza kwenye mazungumzo ya mchana kuwa unajua Mashariki ya Kati inavutwa kuingia, inavutwa kwa nguvu, yani iingie kwenye mgogoro ambao utatoa faida kubwa sana, kubwa sana. Leo kuna mtu alinirushia video moja, ilikuwa ni ya nani? Kuna mchambuzi mmoja wa Marekani, limetoka jina, akawa anazungumza, anasema, ananukuu kile anasema Israel wamepata nafasi ambao wameitafuta kwa miaka mingi, yani kuwa wameipata fursa hawawezi kuiachia. Akakumbuka maneno yangu ambayo huwa ninasema Donald Trump ni fursa, na nikawaahidi kabisa miaka mitatu iliyobaki ya Donald Trump tutashuhudia dunia yenye vurugu zisizoisha, kwa sababu unachokiona hiki kinachofanyika hivi sasa, unachokiona hiki kinachofanyika, hata kikimalizika leo kitarudi tena katika utawala huu wa Trump. Hapa Mashariki ya Kati kutaendelea kuchafuka kwa namna zote, yani katika eneo ambalo litashuhudia shida ngumu kwa Donald Trump au kwa utawala wa Trump ni eneo la Mashariki ya Kati. Yareti Warabu, yareti wangekuwa wanaona zile picha za mbele, basi Mashariki ya Kati wasingemhujumu Joe Biden na Kamala Harris kushindwa kwenye uchaguzi, kwa sababu walifanya kusudi. Unajua wakati ule Saudi Arabia na washirika wengine Imarati na nani Walifanya usaidizi wa hali na mali kuhakikisha kuwa Demokrati wanashindwa. Na kwa sababu Donald Trump awamu yake ya kwanza alikuwa amewatanguliza sana kuwa wao mamwinyi, akawapa kila kitu, akatanguliza, akawasogeza, wengine ndio waliingia mikataba ile, mkataba wa Abraham. Saudi Arabia akaahidiwa biashara kubwa na Marekani ya silaha. Sasa wakati chukulia kuwa wakati Joe Biden anafanya kampeni za kuingia kwenye ile awamu yake, wakati Trump yuko kwenye awamu ya kwanza, Joe Biden alisema wakati, unajua Trump alivyokuwa mara ya kwanza ndio kilitokea kifo cha Jamal Khashoggi mwaka 2018. Trump akaikinga Saudi Arabia kwa njia zote kuwajibishwa. Senate ilivyomweka sawa, akasema lazima tuishughulikie Saudi Arabia kwa sababu ushahidi unaonyesha Khashoggi aliuawa kutokana na amri iliyotoka kwa Crown Prince. Trump akakinga kifua kwa njia zote kuhakikisha kuwa Saudi Arabia haiwajibishwi kwa njia yoyote. Sasa Biden wakati wa kampeni akaanza kusema kuwa nikiingia, nikishinda, tutaiwajibisha Saudi Arabia, tutaiondoa Saudi Arabia, tutahakikisha inafuata haki za binadamu. Na akaahidi akasema kuwa kama nitaingia madarakani mimi, Saudi Arabia tutaifanya kuwa pariah country. Unajua pariah country? Pariah country ni nchi iliyotengwa, yani tunaitenga, tunaiweka mbali na dunia, kuwa ni nchi ambayo kuwa haipati ushirikiano na ulimwengu. Kwa hiyo alisema tutaifanya Saudi Arabia kuwa pariah country. Sasa alivyoingia madarakani, kama uliona uhusiano wa Marekani na Saudi Arabia ulivyokuwa, ndipo kipindi ambapo Saudia walikwenda sana China, wakageukia sana China, wakawa wanafikiria sana kuhusu China wakati huo Saudia. Lakini Biden alitembelea Saudia, walimpokeaje? Hawakumpa mapokezi yoyote ya maana, wakajifanya kama vile hawamjui, kama wakahakikisha wanafanya kampeni juu chini, Kamala Harris hawezi kushinda kwa sababu yule ni mdemokrati ambaye akili yake kama Biden. Kwa hiyo Trump alifanyiwa kampeni kubwa sana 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 na Waarabu kubwa. Sasa wao waliamini kitu kimoja tu, kuwa Trump atakuja kuwashughulikia wale maadui ambao wa kwao, yani ndio atawashughulikia hao maadui. Wakasahau kuwa atawaingiza kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu Trump ana sehemu anaweza akapenda zaidi. Yani kuwa kumbuka kuwa kulikuwa kuna mgogoro wa Urusi na Ukraine katika kipindi chote, mgogoro ambao Marekani walikuwa wakitoa usaidizi sana, wakisaidia Ukraine, wakisaidia kila kitu. Lakini kulivyozuka mgogoro wa Gaza, Marekani akakata usaidizi mkubwa kwa Ukraine, akaanza kuisaidia Israeli, na hata silaha zikaanza kuhamishwa ambazo zilikuwa zimeidhinishwa kabisa, hizi silaha zinatakiwa ziende Ukraine, zikageuzwa zikapelekwa Israeli. Na hata ukatokea mgogoro kati ya Ukraine na Israeli, kushutumiana, kuonekana kuwa mbona huyu anapendelewa sana, mbona huyu hapendelewi sana. Na hiki kinachotokea Mashariki ya Kati hapa sasa hivi, unaona kuwa Waarabu wanalalamika kuwa oh, mbona hatulindwi, analindwa Israeli, sisi sijui tumekaa wapi, tumeachwa, tumetengwa. Hiyo iko hivyo kuwa kuna kile ambacho kinapendwa. Sasa Waarabu nafikiri hawakuona mbali sana kuamini, kujua kuwa, kwa sababu katika watu ambao mfano wanajuta sana kwenye kupiga kura, hata Marekani kule jamii kubwa ya Waislamu Michigan kule na huko sehemu nyingine ilikwenda, ndio waliompigia Trump wakiamini kuwa Trump aliwaahidi kuwa naenda kumaliza vita, naenda kuleta amani katika eneo lenu. Unajua Waarabu wengi walio Marekani wanatoka Mashariki ya Kati. Kwa hiyo akawahakikishia kuwa kabisa eneo la Mashariki ya Kati litakuwa na utulivu mkubwa mkinichagua. Wamarekani wakampigia kura tena wakamfanyia kampeni Trump, kweli ndio anafaa kuliko nani. Trump kashinda. Leo hii yuko hapa ana hakikisha hakutawaliki kwao huku kote vurugu. Sasa Waarabu ambao walimsupport wakati huo hawakujua kuwa okay, tunaweza tukawaza kuwa wanatuondolea adui yetu. Unajua haiondoki akilini kuwa Irani na nchi baadhi za Kisuni ni nchi zisizoelewana. Hiyo wafalme wanakuwa nalo kwenye vichwa na linaishi kwenye vichwa vyao hai. Licha ya kuwa wanasema okay, it's okay, ni jirani zetu na nini, lakini hatuna uhakika na huyu. Kwa hiyo hawakujua kama madhara ya kumuua huyu nungunungu yanaweza yakawadhuru pia na wao, yakawagonga kwa kiwango kikubwa. Hilo hawakulijua au linakuja kwa kiwango gani. Sasa ndio hayo matokeo yake haya. Sasa hivi wanalia pamoja, au kusema kuwa nchi zinalia pamoja. Nchi za Kiarabu zinaona wanaiona ile ishara ya kuwa mambo kutoka kwenye mstari. Unajua kuwa yani unaona kabisa kuwa tunaelekea pabaya, yani tunaelekea kutoka kwenye mstari, licha ya kuwa wanafanya kila njia kujizuia kuingia moja kwa moja kwenye mzozo ambao utachafua zaidi nchi zao. Yani wanajizuia kwa njia zote kuhakikisha kuwa hili haliwezi likatokea, lakini bado wanataka kuingizwa kwa nguvu kuwa hili mtaingia, yani kuwa hiki kikombe mlikiwekea dawa na mtakunywa tu.
Vyovyote itavyokuwa. Kuna mtu mmoja alinitumia message leo akaniuliza kuwa hili swali naulizwa sana, Urusi yuko wapi, China yuko wapi? Nimeshalitolea maelezo jamani, kila siku natoa maelezo kuhusu Urusi, China, Urusi, China, eh? Mpaka mara nyingi napenda kuambia, wakati ule tunazungumza sana kuhusu BRICS, kuna siku moja nakumbuka kuna bwana mmoja anajua mambo haya ya uchambuzi hivi na hapa hapa, lakini yeye ana hisia, yani kuwa ni ana hisia na mapenzi. Yeye ni muumini mkubwa sana wa kitu kinaitwa BRICS. Wakati ule tunafanya challenge sana kuhusu BRICS, nilikuwa kila nikiongea mimi, mwisho kuna siku tunazungumza akanyanyuka akaondoka akaniambia, huna lolote wewe, unalipwa sana wewe na hao watu wa magharibi unaofanya nao kazi, ndio maana unaiponda sana BRICS sijui na nini. Wakati huo nilikuwa nikimwambia kuwa hiki kitu kinaitwa BRICS tunatakiwa kama sisi Waswahili wa Tanzania tujiweke nacho mbali. Hawa washirika wote wa BRICS hawa sio wa kuamini, wote waliopo kwenye BRICS. Sasa usichague kabisa upande ukajulikana kuwa wewe uko upande fulani. Mara zote baki na sera yako ya neutral ambayo sisi tumeidumisha, sera isiyofahamika, yani kuwa hatujulikani tunakubaliana na nani, tunafanya sisi yoyote. Marekani njoo tunakukalika, ukija Urusi njoo tufanye biashara, China soko liko wazi, njoo tufanye. Sisi ni neutral, sio kama wale jirani zetu wenyewe wako wazi. Nimeona watu wanambwatukia rais, oh bana achana nao hao, wewe kwa nini hapa kuna kambi, usianze kuropoka ropoka. Ye always yuko vile. Hata Urusi Ukraine alichagua upande na akazungumza mapema kabisa kumuonya Urusi kuwa lelelele, kwa sababu yeye ni mshirika maalum, amepewa hadhi maalum ya kuwa mshirika wa NATO. Kwa hiyo kuna wakati unaangalia kwenye listi, washirika wetu wamezungumza lolote au washirika wetu wamekuwa mabubu, wamenyamaza, eh? Wamekaa kimya, hawasemi lolote. Tunataka tujue hao washirika. Kwa hiyo hata yeye anachunguzwa kwa hilo, kwa sababu anaunga mkono kile kitu ambacho bosi wake ndio anakitaka, na ndio maana anasema kuwa lazima mkae hivyo. Sasa nimeona makala moja ilikuwa imeandikwa kwenye Al Jazeera, na wenyewe nadhani alikuwa akijibu swali la kwa nini China na Urusi kama wapo hawapo kwenye huu mgogoro. Na mimi siongezi neno, nitakusomea tu hii makala na sitoongeza neno. Nitakusomea. Mtaniwia radhi leo kidogo flu imeanza kunitafuta na kifua kama siku tatu kinanitafuta kwa juu juu. Sasa makala hii inasema hivi: washirika wa Irani wako wapi? Kwa nini Moscow, Beijing wanaweka umbali wao? Urusi na China zenyewe zimeamua kulani shambulio la Marekani na Israel dhidi ya Irani, lakini hazikutoa msaada wa kijeshi. Urusi na Uchina, washirika wawili wenye nguvu zaidi wa kidiplomasia wa Teherani, wameita vita ya Marekani na Israel dhidi ya Irani ambavyo vimeua zaidi ya watu 1000 kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Rais Vladimir Putin aliita mauaji ya kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei siku ya Jumamosi ni ukiukwaji wa kejeli wa kanuni zote na maadili ya kibinadamu. Waziri wa mambo ya nje wa Uchina Wang Yi alimwambia mwenzake wa Israel Gideon Saar kwamba nguvu haiwezi kutatua matatizo kikweli, huku akizihimiza pande zote kuepuka kuongezeka zaidi. Urusi na Uchina kwa pamoja ziliomba mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mmenyuko huo unaonyesha uhusiano wa karibu kati ya Iran, Urusi, China, Moscow na Beijing zimesaini mikataba ya pande mbili na kupanua uratibu wa kupitia mazoezi ya pamoja ya majini, zikionyesha umoja dhidi ya kile wanachokieleza kama amri ya kimataifa inayoongozwa na Marekani ambayo imekuwa ikijaribu kuwatenga kwa muda mrefu. Hata hivyo, licha ya usemi wao mkali, hakuna hata mmoja wao aliyeonyesha nia ya kuingilia kijeshi ili kuiunga mkono Irani. Urusi, Iran, washirika wa kimkakati, si washirika wa kijeshi. Mnamo Januari 2025, Urusi na Irani zilisaini mkataba wa ushirikiano wa kimkakati unaojumuisha maeneo ya kuanzia ushirikiano wa kibiashara, kijeshi hadi science, utamaduni na elimu, kibiashara na kijeshi hadi science na utamaduni wa kielimu. Mkataba huo uliimarisha uratibu wa ulinzi na ujasusi wa kuunga mkono miradi kama vile njia za usafiri ikiunganishwa Urusi Ghuba kupitia Irani. Wawili hao walifanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi katika bahari ya Hindi hivi karibuni tu mwishoni mwa Februari, wiki moja kabla ya Marekani na Israeli kuishambulia Irani. Hata hivyo, vita vilipoanza, Moscow haikulazimika kujibu, kwani mkataba huo haukujumuisha kifungu cha ulinzi wa pande zote, ikimaanisha kuwa ulisimama kuunda muungano rasmi wa kijeshi. Andrei Kortunov, Mkurugenzi mkuu wa zamani wa Baraza la Masuala ya Kimataifa la Urusi na mjumbe wa klabu ya majadiliano ya Valdai, shirika la mawazo la sera la kigeni la Urusi, aliongea na Al Jazeera kupitia television kutoka Moscow, akasema kwamba ulinzi wa pande zote wa Urusi wa mwaka 2024 na Korea Kaskazini ni mfano wa makubaliano yanayowafunga zaidi kuhusu usaidizi wa kijeshi. Alisema kwamba chini ya makubaliano hayo Urusi italazimika kujiunga na Korea Kaskazini katika mgogoro wowote ambao nchi hiyo inaweza kuhusika nao. Ilhali na Irani imetaja tu kuwa kwamba pande zote mbili zilikubaliana kujiepusha na vitendo vyovyote vya uadui iwapo upande mwingine utahusika katika mgogoro. Ndio ile unakuwa neutral. Kortunov alisema Urusi haiwezekani kuchukua hatua za kijeshi za moja kwa moja kuiunga mkono Irani kwa sababu hatari zitakuwa kubwa mno, na hili nalirudia kila mara. Yaani huwa wanahofia kuwa hizi nchi za nyuklia zina mkataba kuwa haziwezi kushambuliana, ndio maana zinaepusha. Always Israeli, always Urusi, China, wao ndio wanaepusha makabiliano. Kwa nini Marekani huwa hajali hiki kifungu na tishio ile? Kwa nini yeye huwa hajali hali ya kuwa naye ana nyuklia? Kwa sababu anasema kuwa oh, nchi hizi haziwezi kukutana moja kwa moja. Wakalisema hivyo wakati wa mgogoro wa Venezuela. Lakini hiyo hofu ipo kwa Urusi tu na Uchina kuwa tutakabiliana kinyuklia. Kwa nini Marekani hana hofu hiyo? Haya. Aliongeza kuwa Moscow inaonekana inaipa kipaumbele upatanishi wa Marekani katika mgogoro na Ukraini, na akabainisha kuwa Urusi hapo awali imechukua mbinu kama hiyo kwa kukosoa vitendo vya Marekani katika maeneo kama vile Venezuela baada ya shambulio la kijeshi la Marekani na kumkamata rais wake Nicolas Maduro mwezi Januari. Ingawa mkataba huo unasema wazi kwamba Urusi hailazimiki kuingilia kati, alisema baadhi ya mawasiliano yake huko Teherani yameonyesha kiwango cha kuchanganyikiwa na kumekuwa na matarajio kwamba Urusi inapaswa kufanya zaidi ya hatua za kidiplomasia tu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa au katika vikao vingine vya kimataifa. Anamaliza anasema ni Urusi ilitakiwa ifanye zaidi, sio hicho inachokifanya. Sasa uhusiano kati ya China na Iran na mipaka yake uko hivi. Mnamo mwaka 2021 China na Irani zilisaini makubaliano ya ushirikiano ya miaka 25 yenye lengo la kupanua uhusiano katika maeneo kama vile nishati, huku pia zikiivuta Irani katika mpango wa ukanda wa barabara wa China. Jody Wen, mshirika wa podcast kituo cha usalama cha mkakati cha kimataifa cha chuo kikuu cha China, ambaye amesafiri mara kwa mara hadi Irani, alipoongea na Al Jazeera alisema kwamba uhusiano huo unaonekana sana huko Beijing kama vitendo thabiti. Kutoka katika upande wa kisiasa tuna ubadilishanaji wa mara kwa mara, alisema, wa simu kupigiana kati ya Beijing na Teherani. Akaongeza, kwa upande wa kiuchumi ushirikiano ni mkubwa sana. Makampuni mengi ya uwekezaji yapo nchini Irani. Hata hivyo, alisisitiza kwamba Beijing kwa muda mrefu imekuwa na mipaka iliyo ya wazi kuhusu ushirikiano huo, hasa kuhusu ushiriki wa kijeshi. Serikali ya China hufuata kila wakati kutoingilia masuala ya nchi zingine. Sidhani kama serikali ya China ingetuma silaha nchini Irani, alisema. Haya, mtujibu wale ambao huwa mnatuambia sijui China katuma nini, sijui China katuma. Mimi huwa naangalia tu afu sielewi tu yani, kwa sababu huwa sitaki hata kujibu. Badala yake, jukumu la Beijing lina uwezekano mkubwa wa kuzingatia diplomasia na usimamizi wa migogoro. Nadhani China inajaribu kuzungumza na upande wa Marekani na nchi za Ghuba ili kuweze kutulia. Uwazi huo huo uko kuhusu uhusiano huo, aliongeza, umesaidia kujenga amani katika Teherani. Huduma za kufuatilia meli inakadiria kuwa asilimia 87.2 ya mauzo ya nje ya mafuta ghafi ya Irani ya kila mwaka yanaenda China, ikisisitiza China ilivyo muhimu kiuchumi kwa Teherani, huku Irani ikibaki kuwa mshirika mdogo katika biashara ya kimataifa ya Uchina. Sijui tumeelewana? Kuna watu wao wanatuambia sijui katuma nini na nikafungua nini juzi walivyokuwa wanafanya mazoezi wakasema, "Hey, unaona Marekani hajashambulia, kaogopa Urusi alikuwa hapo alifanya." Jamani, mara ngapi niwaambie? Mara ngapi niwaambie? Na leo nisema siongezi neno, naishia hapo, siongezi neno, lakini nimekuonyesha kuwa hakuna China, hakuna Urusi anaweza kuingilia mgogoro wowote unaohusu Marekani na Israel dhidi ya nchi nyingine. Hawa watabaki pembeni tu kuangalia kwa sababu hawana huo uwezo. Ndio jibu liko hivyo, hawana huo uwezo. Hayo mengine tu yanakuja huku na huku, lakini uwezo huo hawana. Asanteni na jioni njema.
Rahby Digital, haki na ukweli.